Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba jana kimefanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kumalizana na Azam kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaochezwa leo uwanja wa Taifa majira ya saa 1 za usiku. Azam wanaikaribisha Simba wakiwa na wamefanya mabadiliko kwenye uongozi wao, ikiwa ni pamoja na kuachana na kocha msaidizi Idi Cheche pamoja na ofisa habari Jafari Maganga na kuweza kuwa na Zakazi Kazi ambaye kwa sasa hivi ndo ofisa habari. Simba inaingia uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya kushinda bao 1-0 mchezo wa kwanza waliokuwa nyumbani uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini bao hilo la ushindi lilifungwa na Meddie Kagere MK14. Hivyo leo kazi itakuwa ni moja tu kwa timu ya Azam kulipa kisasi, huku Simba ikihitaji kulinda rekodi yake. Azam ipo chini ya Aristica Cioaba, lakini jana pia ilifanya mazoezi ya mwisho kumalizana na wapinzani wao Simba. Ikumbukwe wamekutana na Simba kwa mara ya tatu kwa mwaka huu, wamekutana kwa mara ya tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Na mara kwanza walikutana kwenye Ngao ya Jamii, Simba alifanikiwa kushinda kwa goli 4-1. Wakutana na Simba kwenye ligi mzunguko wa kwanza, Simba akafanikiwa kushinda kwa goli 1-0, ndilo nalozungumzia. Lakini mara ya mwisho wamekutana kwenye Kombe la Mapinduzi, Simba alifanikiwa kushinda. Kwa hiyo hawajafanikiwa kumfunga Simba kabisa kwenye mashindano yote kwa msimu huu wa 19-20. Kwa hiyo Simba na kazi ya ziada kuweza kumaintain pia kwenye nafasi hiyo ama status hiyo na kuweza kubakia mule mule ambako waliweza kuwemo katika michezo kadhaa iliyopita. Lakini wenyewe pia Azam wana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa kisasi mbele ya wekundu hawa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa wamekipiga kwenye michezo hiyo 25, wana alama 65, lakini ya Azam wenyewe wamekipiga kwenye michezo 25, wana alama 48 na wanakutana kwenye mchezo 26 mzunguko wa pili wakiwa wote wanahitaji kuweza kufanya vizuri. Simba ndiyo anayeongoza, ndo kinara ikiwa na alama 65 mara baada ya kucheza mchezo 25, anafuatia Azam mara baada ya kucheza michezo 25 na alama 48 kibindoni, kile ambacho pia kinamfanya kuweza kupambana apate alama hizo kuweza kujiongezea wigo zaidi wa kuendelea kumpumulia kwa karibu bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, zungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa siku za hivi karibuni ni kama ameonyesha nia na mlango wa kutaka kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani moja kati ya mbinu kubwa ambazo zimekuwa zikionyeshwa katika michezo mbalimbali ambayo Simba amefanikiwa kuicheza ni pamoja na uwezekano mkubwa wa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kuweza kuonyesha kile ambacho amefanikiwa kuwa nacho, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kuweza kutoa ubingwa kwa nia na dhamira aliyoweza kuionyesha katika michezo mbalimbali aliyocheza kwa siku za hivi karibuni. Mchezo wake wa mwisho anakipiga dhidi yake na klabu ya KMC, anafanikiwa kushinda kwa goli 2-0, magoli yaliyowekwa kambani na Luis Miquissone. Leo mwalimu Sven ana mbinu gani kuingia nao kwenye mchezo huu? Lakini pia mwalimu Sven ana kazi gani ya ziada ya kuifanya kuweza kuhakikisha kwamba anajinasua asije akakitumia kikosi. Ukiangalia kwenye mchezo wa Young Africans waliocheza dhidi ya Mbao, mwalimu Luc Eymael aliweza kuwapumzisha wachezaji wake kadhaa. Ikumbuke wiki hii hii, yani weekend ya Jumapili ndio litapigwa ile pambano la Machi 8. Nazungumzia watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans, Young Africans dhidi ya Simba, ambako Young Africans walikuwa wenyeji wa mchezo huu na naamini makocha wote watakuwa na tension ya kuweza kulinda wachezaji wao, lakini ya heri zaidi akautazama mchezo huu kwa umuhimu mkubwa, kwa sababu Azam ni timu kubwa. Azam ina hasira ya matokeo ambayo imekuwa ikiyapata kwa siku za hivi karibuni, lakini Azam pia anataka kuona ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Endapo kama leo Azam atafungwa tena, ataendelea kusalia na pointi zake 48, lakini Simba atatimiza pointi 68, kitu ambacho kitakuwa ni gap la pointi 20, ama kutakuwa na tofauti ya pointi 20 kati ya Simba na Azam, lakini inakuwa ni tofauti ya pointi 21 kati ya Simba na Young Africans ambaye ana alama 47 kwa sasa hivi mara baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya Mbao ambako alicheza kunako jiji la Dar es Salaam, na utakuwa ni mchezo wa mwisho Simba dhidi ya Azam kabla ya kukutana kwa Young Africans na Simba ambako utakuwa ni Machi 8 katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo unaopigwa saa 11 za jioni, ambao utashuhudia ufundi mwingi wa mpira, utashuhudia tension kubwa, utashuhudia hamasa kubwa ya mashabiki kujitokeza katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam Machi 8, na hili linaleta pia mvuto wa aina yake tena kuona Simba mwalimu Sven na mbinu gani, mwalimu Sven atatumia mbinu gani? Je, ni kuwapumzisha wachezaji ama atawachezesha ili kuwa fiti pia kuelekea katika mchezo huo kupitia fatiki na mengine mbalimbali. Lakini yeye mwenyewe amedai kwamba kikosi chake kiko kamili, gado kimefanya mazoezi chote, akishuhudiwa pia Meddie Kagere akirejea mara baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC. Anazungumzia Kino Boys waliokula 2-0 kupitia mguu wa Luis Miquissone ambaye alifanya maajabu katika dakika 70 na 71 ambako aliweza kuweka kambani na kuweza kusababisha wekundu wa Msimbazi Simba kujiongezea wigo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, naye pia akijiongezea idadi ya mabao na kutimiza matatu huku akiwa na assist moja kwenye michezo yake aliyocheza mfululizo miwili. Nazungumzia mchezo dhidi ya Biashara United, mchezo pia dhidi ya KMC na mchezo wa sasa ni dhidi ya Azam ambao unapigwa saa 1 za usiku. Utakuwa na kazi ya ziada pia kuweza kushuhudia pambano zuri lenye ladha yake, aina yake, lakini ikiwa ni pambano kubwa zuri ambalo linakutanisha miamba ya soka nchini Tanzania. Nazungumzia anayeshika nafasi ya kwanza, lakini pia anayeshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Utakuwa ni mchezo aina gani? Uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari yote kwa yote. Una nafasi kubwa sana ya kuweza kueleza hayo kuhusiana na habari hii, lakini pia kuhusiana na uchambuzi huu. Na Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kufanya vizuri kwenye mchezo wao wa ligi wa mwisho waliocheza na Azam, lakini Azam pia na kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba analipa kisasi. Ni mchezo wa kisasi kwa maana kwamba hajafanikiwa kupata matokeo mazuri mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anakutana ama Simba anakutana wakati huu ambao Idi Cheche akiwa kama kocha msaidizi ameweza kuondolewa, lakini Jafari Idi Maganga ofisa habari naye amebadilishiwa kitengo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea rasmi kutoka katika klabu ya Azam. Anazungumziwa na Lambalamba ambaye inamilikiwa na Maheresa. Hii inafahamika vizuri na naamini ni wakati mzuri sasa wa kuona namna gani ya kuweza kubadilisha baadhi ya mambo na mengine mbalimbali. Azam wamekutwa na nini kwa siku za hivi karibuni? Nadhani Azam wanakumbwa na tatizo gani kwa wakati wa siku za hivi karibuni, ambako ni kama sasa tangu wametoa ubingwa ligi kuu Tanzania Bara na baadhi ya wachezaji ambao walifanikiwa kuwabebesha ubingwa waliweza kuwauza, ikiwemo kina John Raphael Bocco, wakina Shomari Kapombe, wakina Gadiel Michael pia Mbaga ambaye aliuzwa kwenda Yanga, mchezaji kama Aishi Salum Manula goalkeeper sasa hivi tegemeo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia unaona kikosi gani ambacho Sven leo ataenda kuanza nacho?
Kesho bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara mnyama Simba atakuwa ugenini kukipiga na Azam FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utaanza majira ya saa 1 jioni. Azam na Simba au Simba na Azam washakutana mara mbili mpaka sasa, ikiwa mchezo wa ufunguzi wa msimu ngao ya jamii ambapo Azam alichezea
Goli 4.
goli 4 ile. Wakaja kukutana kwenye ligi mchezo wa kwanza Azam akachezea bao 1-0. Mapinduzi walikutana
Kwenye Kombe la Mapinduzi pia walikutana, nafikiri nusu finali.
nusu finali, mnyama akashinda tena.
Akashinda tena. Kwa hiyo kwenye mashindano mbalimbali msimu huu maanake wameshakutana mara tatu na zote Azam amepoteza. Na hii inakuwa ni mechi ya 4 katika mashindano yote kwa msimu, wanakwenda kukutana hiyo kesho.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi muhimu kwa Azam pia na ni muhimu pia kwa Simba, lakini najaribu kuangalia moja ya changamoto kubwa ambayo nadhani itakuwa ikiwaumiza vichwa pengine benchi la ufundi la klabu ya Simba, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa, Yanga namna walivyorotate kikosi chao kutoa nafasi ya kupumzika kwa baadhi ya wachezaji muhimu.
Pumzisha baadhi ya wachezaji kwa ajili ya mechi hiyo.
Simba wanakabiliana na mechi ambayo yenyewe ni ngumu, lakini pia wanatakiwa kuchanga karata zao kwa uzuri ili pia kuhakikisha kwamba hawatumii nguvu kubwa ambayo inaweza ikawaathiri kuelekea katika mechi yao dhidi ya watani wao ambao ni Young Africans.
Hivi labda nikiuliza swali la kizushi, unafikiri kwa kipindi hiki Simba chao kwao muhimu ni kipi?
Yani
Ubingwa wa Tanzania au kumfunga Yanga?
Katika hali ya kawaida, kitu cha kwanza, kipaumbele cha kwanza ni ubingwa wa Tanzania. Lakini ukiangalia pia dalili zilivyo kwa namna msimamo wa ligi ulivyo, hali namna ilivyo, wana dalili njema sana za kuelekea huo ubingwa wa Tanzania bara, japokuwa bado hawajamaliza kazi.
Kwa hiyo kipaumbele kulinda historia tu, hata umemfunga mtani wako wa jadi, au kesho wapige full muziki, wamchinje, wampige Azam, waendelee kuwa kwenye nafasi nzuri
unajua no, na nikwambie no,
Si
zaidi, afu Jumapili wataangalia na Yanga nini kitatokea.
na nikwambie Alex, hii ingekuwa ni UEFA Champions League. Yani ingekuwa manake ni kwa Tanzania ni sio UEFA, ingekuwa ni Carabao.
Yaani ingekuwa hiyo mechi ya Jumapili ndio ya Champions.
Ingekuwa hii mechi ni Carabao. Kwa maana kwa kwetu ingekuwa ni FA Cup. Kwa FA ya Tanzania. Mimi ningekuelewa kabisa 100% kwa alichokifanya Yanga leo. Upo hapo. Lakini kwa sababu ni mechi ya ligi na ni tofauti ya siku tatu, unahitaji your best players wawe kwenye rhythm.
Wa relax kidogo.
No, wawe wana ile rhythm kwa sababu wamecheza takriban wiki imepita, si ndio? Kwa sababu ni michezo ya ligi na unahitaji kushinda pia ili kaunti yako iende. Unajua bahati mbaya Ingekuwa ni kombe la ligi na una nafasi ya ubingwa, umeelewa? Ungeweza kusema kama wanavyofanya wengine, umeona? Lakini kwa sababu unamkimbiza Simba, umeona? Unless kama Yanga kwenye hesabu zao wameshakata nini? Wameshakata tamaa, umeona?
Yaani kama tamani, yani kama amekata tamaa
Yaani kwa maana kwa ukifanya si anachosema kwamba una rotate kikosi na ulichokuwa unakiuliza Simba, mimi nakwambia kwenye mechi ya kesho kama katika hali ya kawaida wataweka kikosi kile kile, kwa sababu imagine we urotate kikosi, si ndio? Alafu unapigwa na Azam, alafu unaenda hiyo Yanga unapigwa tena, Uko hapo.
unaenda hiyo Jumapili unachezea tena.
Ndio maana hoja yangu ilikuwa wapi kwamba moja kati ya assignment ambayo ni ngumu nikawa nasema kwa benchi la ufundi ni kwenye hapo sasa kwenye kuamua tunakwendaje kesho, vile vile tukizingatia kwamba mwishoni mwa wiki
Ndo nachokwambia. Ndo nachokwambia. Kwa kocha ndo nachokwambia kwa kocha mechi hizi mbili ni dabi zote.
kama wewe uko mahala pa kocha sasa Zote zina thamani inayofanana.
Zote zina thamani inayofanana. Kinachoongezeka kwa Yanga ni kwamba ni mechi tu, ni dabi baina ya timu mbili ambazo ni majirani, zina utani wa jadi wa muda mrefu na zina historia, umeona, na zinavuta washabiki wengi.
Zina utani wa jadi, zina historia vile vile ya utani.
Lakini kwa maana ya thamani ya kikosi na ukubwa wa klabu kwa wachezaji na fedha wanazolipwa, ni vilabu ambavyo havina utofauti mkubwa huko hapo. Kwa hiyo ukiwa unaongelea hiyo, ni maana yake na kurudisha kwenye utaratibu kwamba jiulize wewe ni Chelsea, alafu una Tottenham, wakati huo huo una Arsenal kwenye mechi zako za ligi.
Ndio zinafuatana hizo.
Umeona? Ni mechi za kufuatana, ni mechi za ligi. Huwezi kurotate kikosi kwa sababu ukikosea kidogo anakuadhibu huyu kwa sababu ana kikosi bora. Kwa hiyo maana yake
Yani kuna yani ambacho Simba amekutana nacho, aina ya timu anaenda kucheza nayo kabla hajakutana na mtani wake wa jadi, hahitaji
ujanja ujanja.
Huwezi kusema
kikosi cha kujaribu watu. Mechi yake na Azam, Simba hahitaji kikosi cha kujaribu watu, anahitaji kikosi chake kile kinachompa matokeo, apate pointi 3, atie kapuni, aanze mahesabu ya mechi yake ya utani wa jadi.
Na kizuri
Tofauti labda angecheza na timu nyingine kama ilivyotokea leo kwa Yanga, ndio maana akapata fursa hiyo. Hata Yanga leo imagine angekuwa anacheza na Azam, asingetumia fursa hiyo, angeingiza kikosi cha kutafuta pointi 3,
asije kuwa na luxury.
Okay.
unaenda kuangalia kinachofuata.
Na kikubwa kingine
Yaani Simba kesho akifanya rotation, akachezesha kikosi chake, akachezesha kile kule na nani kule alichoenda kujaribu, akapita kwa penalti kule, anakufa.
afu akapigwa na tendi.
Sasa ukishakufa mechi ya Yanga na Simba haitabiriki.
Asa
Unashangaa.
Zile gap lako unahesabu point 15, unakuja kusikia ngoma imebaki point 7. Unaanza kung'aa macho, imekuwaje hapa?
Alafu ukitazama mbele bado kuna mechi kama 9 hivi za kucheza.
Umeona? Kwa hiyo no, ndio tunazungumza, wanajua wanachokifanya
Lakini hiyo tunazungumza tu hapa, wenyewe benchi la ufundi wana plan yao. Wanaweza kukuwekea hicho kikosi ambacho kesho cha kujaribu na kikashinda vile vile.
na kikashinda.
This is football.
Yeah.
Alafu sasa mwisho wa siku pia Alex usiseme kikosi cha kujaribu.
Acha kujaribu.
Kila mchezaji si ana
Hapana.
First 11 men kwenye timu.
Kikosi cha kwanza wake kinajulikana.
Hakuna
Yaani unajua, sikiliza, nipe mfano, nipe mfano, nipe mfano.
hivi nikupe mfano, kwa mfano labda mechi ya kesho Simba wakaamua labda kumpumzisha Luis Miquissone.
Hembo wa kwanza.
Alafu wakasema kwamba labda wanampumzisha na mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe, alafu labda wakaenda kwenye
Sawa, wa pili.
Wakampumzisha Kapombe,
midfielder wakasema labda wakampumzisha Kapombe akacheza Haruna.
wakamtia benchi nani Mkude.
Watatu hao.
Alafu wakaenda labda Mkude akapumzika akacheza yule Fraga.
Wa nne.
Wiko unasemaje?
Hiyo
Alafu subiri sasa.
Watakuwa wamefanyaje kwa mfano?
endelea.
Au ni wachezaji wanne takriban wakisema.
Boko naye unamtia benchi na Kagere
Okay, nitasema hivi.
Chama.
utia benchi.
Kwa sababu kwa mfano si una option ya Boko na
Au Chama.
No, unasikia?
Kagere. Unasema labda naanza na Kagere alafu Boko Kagere mechi iliyopita si ya kucheza.
No, sikiliza. No, rotation.
Unasema naenda na Kagere leo, Boko apumzike, asubirie Jumaa.
No, mantiki anayozungumza Alex ya rotation ni rotation ambayo inaenda kuua. Unajua kuna wale wachezaji ambao inaenda kuua ule uti wa mgongo wa timu yako.
Sasa hiyo utani huo hawezi kufanya.
Na uti wa mgongo, no, na uti wa mgongo tafsiri yake ndio nikupe kwa Simba. Jonas Mkude eneo la katikati. Sawa. Eneo la mbele Kagere na John Boko. Sawa. Alafu eneo na pia uondoe beki moja wakati
Kati ya Serge Pascal
Nyoni na Wawa.
Nyoni na Wawa.
na Nyoni.
Sawa. Alafu ondoa na Chama. Sawa, waweke benchi. Hiyo umefanya rotation ambayo umeua ule uti wa mgongo wa Simba, kwa sababu chochote utakachokuja ukifanya pale katikati
Uti wa mgongo.
Jamani, jamani, mimi
wataonekana wote wageni.
Ila
nasemaje? Simba bora apigwe na Azam kuliko na Kuala Lumpur.
Na mimi naamini kabisa kesho rotation
Kwa hiyo kesho
Bora wapigwe kesho,
itafanyika.
Eh?
lakini mziki wa kutana wale jamaa.
Mimi nakwambia rotation itafanyika kesho kabisa.
Na nakwambia wakipigwa na Azam wanapigwa na Yanga.
Wakipigwa na Azam na Yanga anakufa. Believe me.
Mimi nakwambia wakipigwa na Azam.